In the heart of Turkana's vast arid landscape lies Kakuma Refugee Camp. Here, rows of simple shelters form neighborhoods. Kakuma 1, 2, 3, and 4, these stretching across the dust. Established in 1992, Kakuma Refugee Camp is one of the largest refugee camps in the world. The camp was initially created to host and accompany miners fleeing the civil war in Sudan. Over the years, the camp has grown to accommodate over 300,000 refugees from various countries, including Somalia, Ethiopia, Burundi, the Democratic Republic of Congo, and South Sudan, among other countries. In this camp, bustling with activity, there is growing tension among its occupants. The recent cuts in the United States funding have had significant repercussions for refugees residing in this camp. In the camp's heart, we meet Nyagoa Thot, a 26-year-old mother of two. Fleeing Ethiopia's Gambela region in 2009, she's now alone after her husband returned to South Sudan. She hopes remarriage might save her children from hunger.
Sasa vile UN imekuwa at least hakuna chakula imeisha huko. Sasa ndio tumekuja kupata maisha imeanza sasa ukuwe ngumu kabisa. Sasa vile nimeona hivi cause nimekuja hapa Kenya na nilikuja nilikuwa mdogo. Sasa mi siwezi kujali cause takuja na system ya hapo Kenya. Cause kama nimeona mtu ananitesa, sasa niende nifanye nini? Nafadhali niendelee venye life inaweza kunisaidia.
The 26-year-old mom of 12 and 5-year-old single-handedly raising her two children after her husband went back to his country of origin, South Sudan, shares that the recent changes in food rations greatly affected her lifestyle together with her young ones.
Kitambo vile tulikuwa hapa tulianza 2009, mambo ilikuwa mzuri sana. Tunapata chakula yetu mzuri na tutapokea vizuri. Sa by then sahi, by this time sasa maisha imeanza kuwa ngumu cause mi sina msaada maana sina.
Yards away, after walking through the narrow dirt paths in the settlement, we connect with Bahati Odea, who hails from Uvira in the Democratic Republic of Congo.
Hiyo kukula inakuwa ya hivyo hivyo, wengine hawatashiba, inakuwa oh, chakula imeisha, ugali imeisha. Sasa mimi ndafanya nini? Chakula hakuna, ile yenye inapatikana tukule hiyo hiyo basi. Kifika asubuhi kama hakuna yenye imelala, mtoto anakuja, mama wawa wawa, itatoka wapi? Hakuna, imeisha. Tunaisha hapa.
With 9 children, Bahati has turned to selling mandazi to at least provide for all her school-going children. The 35-year-old says the recently introduced food rationing system is severe, forcing her children to skip school.
Unaanza jiuliza watoto atakula nini? Hata ile chakula ya asubuhi watoto hawapati. Kama wataka kuenda shule, chai itatoka wapi? Wanavaa tu ma uniform wanaenda. Kuna wakati mwingine wakiomba pesa kwa shule, tunaishiwa pesa, hakuna, tutatoa wapi? Kama sijapiga hiyo mandazi niweke hapo kwa barabara, hata kiatu kununulia mtoto ni shida.
At the moment, living inside the Kakuma refugee camp, it is a precarious situation. But for the refugees, it is living a day at a time. As for tomorrow, there are no plans.
Preserve, protect, and defend.
The root of all this, an executive order titled Re-Evaluating and Realigning United States Foreign Aid, signed by President Donald Trump in early 2025. It halted funding through U.S. aid, which funneled over $3 billion US or 387 billion 630 million Kenya shillings annually into programs including refugee support in Kenya. Trump's decision quickly led to protest in Kakuma, with refugees up in arms over the introduced food rations occasioned by the cuts in funding. 18-year-old Malia Rek, a South Sudan national, is still reeling in pain after surviving 2 gunshots allegedly after being shot at by Kenyan police officers who were dispersing protesters.
Sasa mimi naona nini polisi mingi sana kuja na marasasi, akatupa nini tear gas. Kutupa tear gas hivi mimi naona mtu amepiga hapo, amepiga yeye na marasasi.
Sasa mimi nataka kukimbia, polisi kakuja kapiga mimi marasasi, mimi kalala tu.
Malia is among the survivors of the March 3rd, 2025 incident, where at least 5 people were injured, leaving one person dead according to reports.
Hata hiyo siku mwalimu kakuja, mimi nimepiga mwalimu. Mwalimu kakuja, mwalimu kamwambia siendi shule mpaka hii mkono apone. Mimi sikia mwalimu tu, mimi nimekaa nyumbani. Hata saa hii mimi miss nini mtihani.
Thought to be among the remedies of this quagmire, recently at State House Nairobi, government rolled out a plan known as the Shirika Plan. The plan seeks to promote socio-economic inclusion by transitioning refugee camps into integrated settlements. This involves providing refugees with access to education, healthcare, employment opportunities, and documentation that enables them to participate in Kenya's socio-economic ecosystem.
And this plan is a response by the government of Kenya on how we can translate refugees and the host communities relationship into a win-win relationship.
We see deep cuts to humanitarian and development budgets worldwide.